Karibu sana mpenzi mtazamaji, na iwapo ni mgeni hapa, basi ningependa uweze kulike video hii pamoja na kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele ili usipitwe na taarifa zetu.
Mpenzi mtazamaji, alipokuwa akizungumza Jumatatu Aprili 10 wakati wa hafla ya maziko huko Kathiani, kaunti ya Machakos, kiongozi huyo wa chama cha Wiper alibainisha kuwa amekuwa akiteseka sana kwa sababu ya vitoa machozi ambavyo maafisa wa polisi wamekuwa wakimzonga wakati wa maandamano ya kuipinga serikali. Bila kujali mateso, Kalonzo ameapa kuwa yuko tayari kupigwa vitoa machozi tena na tena ikiwa hilo litawezesha nchi kuponywa. Alibainisha kuwa Spika Moses Wetangula alikuwa upande wao mwaka wa 2018 alipokabiliwa na tatizo hilo hilo la vitoa machozi na sasa yuko serikalini, na kuongeza kuwa cha muhimu ni kusimama kwa ukweli na chochote. Nikiweza kunukuu aliyoweza kuyasema, kusema ukweli nilipigwa TEARGAS mbaya sana, nikiweza kula mabomu ya machozi ili nchi hii ipone, na iwe hivyo. Nilikuwa na Wetangula, sasa yeye ni spika, na lazima siku zote tusimame na ukweli, Kalonzo alisema. Hata hivyo, ana matumaini kuwa timu ya Azimio iliyochaguliwa kwa mazungumzo ya pande mbili itafanya watakavyo, na kuongeza kuwa nia yake pia ni kumwona mbunge wa Kathiani Robert Mbui kwenye orodha hiyo kwa kile alichosema anafanya kazi kubwa. Tumetoa majina timu yetu ya amani. Ningependa Mheshimiwa Mbui kuwepo. Mbui anafanya kazi nzuri kama naibu kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa na unaweza kuona hekima kwake, Kalonzo alisema. Shiriki maoni yako kutokamana na habari hii. Usisahau kusubscribe katika channel hii.